Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdal kamilin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Allahumma inni a'udhu bika an ushraka bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Ndugu mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha ukumbusho wa wiki katika Al Hidaya Channel. Tunakwambia utufuate ama tunakushauri na kukusia utufuate kuna kwa mitandao yetu ya kijamii ambayo ni YouTube, Instagram, TikTok pamoja na Facebook kwa ajili ya faida, na kipindi hichi tumekiweka maalum kwa sababu ya ukumbusho. Allah anasema kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u lmuminin, nakumbusha hakika ukumbusho wafao walioamini. Fadhakkir innama anta mudhakkir, basi kumbusha hakika wewe tu ni mkumbushaji. Lasta alaihim bimusaitir, wewe si mtenza nguvu katika kukumbusha. Illa man tawalla wa kafar, hakika hakika yule ambaye atakaye, isipokuwa ambaye atakaye kufuru baada ya kuwa amekumbushwa akakufuru, akapa mgongo maneno ya Mungu na akakufuru, fayuadhibuhu Allahu aladhaba alakbar, Allah huyo atamwadhibu adhabu iliyokuwa kubwa. Kwa hivyo basi, katika masala ya kukumbusha hakuna kutezana nguvu, bimaana kulazimishana lazima ufuate, isipokuwa tu kwa kuwa tayari ni wajibu kwetu kukumbushana yaliyokuwa mazuri na ya kheri na kukatazana yaliyokuwa mabaya na ya shari, basi hatuna budi kufanya vikao kama hivi na vipindi kama hivi kwa sababu kwa ajili ya faida. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, kuleni na kunyweni, wala tusrifu, na msifanye uharibifu mkapindukia mipaka. Kwa sababu gani? Innahu la yuhibbul musrifin, hakika ya Allah hapendi wafanyao israfu, uharibifu, wenye kupindukia mipaka. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala pia akasema kwamba katika aya nyingine, laisa alaikum junahun an taakulu jami'an au ashtata, na hakuna ubaya juu yenu mkila kwa pamoja au mbalimbali, bimaana kwa makundi, hawa wakala hapa, hawa wakala hapa, au tukajumuika sote kwa pamoja tukala katika sahani moja ama katika sinia moja. Na wakati mwingine ama tukasema huyu achukue sahani yake na huyu achukue sahani yake, tuanze kula kila mtu na chakula chake, hakuna ubaya. Walaisa alaikum junahun an taakulu jamian au ashtata. Tutazungumzia masala ya kula. Kula ni ibada, na Allah ametuwekea ibada hii ili tupate nguvu ya kujiendeleza kimaisha pamoja na kufanya ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hauwezi ukaswali ama ukafanya ibada yote ile la kuwa uko njaa, hali ya kuwa tumbo inadai Sheikh, lazima utakuwa na udhaifu na mapungufu katika ibada yako. Lakini kula ujisikie uko vizuri, upate nguvu ya ibada na kufanya harakati zingine za kimaisha yako ya dunia Sheikh. Sasa katika kula mtu asivuke mipaka. Baada ya kuwa amekula Mungu akamshibisha, baadaye akavuka mipaka akaenda kuasi, itakuwa ni kinyume na vile inavyotakikana, kwa sababu katika malengo ya mtu kutumia neema za Allah, kula na vinywaji, kupata nguvu ile ya kufanya ibada. Ukifanya kazi za kidunia kwa sababu ya kujiendeleza wewe mwenyewe, ya kuendeleza familia yako, pia hiyo ni ibada Sheikh. Kwa hiyo sasa hili jambo ni muhimu sana watu waweze kulitilia maanani kwamba unakokula lazima tuchunge mipaka, neema za Mungu tuzitumie Kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbu lmusrifin. Kwa hivyo basi tutazungumzia kwa uchache min adabi al-akli, miongoni mwa adabu za kula. Maadamu kula kupo, ni lazima tule kwa ajili ya kupata nguvu ya kufanya mambo yetu ya kidunia na ibada zetu za kiakhera, basi lazima tule kwa utaratibu ambayo Mtume ametuwekea. Hatuwezi tukala kiolelaolela, ule vile unavyotaka ama ule kama vile inavyokula minyama. Sisi kama Waislamu tuko na sheria, lazima tufuate ule mwenendo ambayo Mtume amekuja nao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimusia kijana mmoja ambaye anaitwa Umar ibn Salama. Alimusia katika hadithi sahihi ambayo imepokea Imamu Bukhari. Mtume alimusia kijana akasema kwamba ya ghulam, ewe kijana, samillaha, mtaje Mwenyezi Mungu kabla ya kula. Bimaana Muislamu kabla ya kula lazima kwanza alete jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, asifike tu anakula kama vile mnyama unavyoingia ndani ya pori tu katika shamba tu, mnyama muona majani unavamia tu umeanza kula. Sisi lazima tuanze kwanza kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, tuseme bismillah, kwa jina la Allah ninakula, na hapo ndipo utapata baraka za chakula na utapata kumtimua na kumtorosha na kumkimbiza shaitani mal'un asipate kuchangia na wewe katika chakula chako, la sivyo utajipata unakula na shaitani. Ndio maana utapata mtu anakula, amekula chakula kingi, nasikia bado sijashiba, hakuna ziada huko, anaitisha kingine. Sheikh, huenda pengine katika kula kwake mwanzo alisahau jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, akavamia chakula tu na akala, akajipata anachangia na shaitani, anakula na huko shaitani pia naye anakula kile chakula, anakutana amekigawa mara pili, sehemu yake yeye na sehemu ya shaitani, na Mungu atukinge. Kwa hiyo ya ghulamu, usia Mtume, samillaha, mtaje Mwenyezi Mungu kabla ya kula. Na endapo kwamba mtu ikafikia akasahau jina lake Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kula, mwanzo wa kula, Mtume pia akatufundisha dua ambayo itakuja kurudilia ile bismillahi ya mwanzo wa chakula. Utasemaje? Bismillahi awwalahu wa akhirahu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwanzo wa chakula na mwisho wa chakula. Pindi umesahau, na kama shetani alikuwa anachangia na wewe, basi tukitaja jina hili tu, basi anatoroka, anatimuka, anakimbia kweli kweli, kwa sababu umetaja jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo samillah, kitu cha kwanza mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wakul biyaminika, adabu ya kula Mtume anamfundisha kijana, Mtume anamfundisha kijana. Kwa hiyo ale kwa mkono wake wa kulia, usitumie mkono wa kushoto. Sheikh, imekuja hadithi Mtume anasema kwamba la takulu bishimal fa inna shaitana yaakulu wa yashrabu bishimal, msikule kwa mkono wa kushoto. Kwa sababu gani? Fa inna shaitana, hakika ya shaitani, yaakulu wa yashrabu bishimal, asili ya shaitani anakula na kunywa kwa kutumia mkono wake wa kushoto. Sasa Mtume akatufundisha hivi ili tujitofautishe na shetani, kwa sababu Muislamu hafai kujiweka sawasawa, hafai kujifananisha ama kufata mwenendo na nyayo za shetani mal'un. Hivyo basi tutatumia mkono wa kulia, ukule na mkono wa kulia Sheikh. Hata kama pia ni kunywa, pia utumie mkono wa kulia. Leo utapata mtu kuna kula chakula chake, anafikia wakati wa kunywa maji anatumia mkono wa kushoto, anahofia kwamba hii kikombe nikitumia mkono wa kulia itakuja kuchafua, itakuja kuchafua. Tumia mkono wa kulia tu wakati wa kunywa maji ama wa kunywa chai. Kikichafuka Sheikh, utakosha. Usifati mwenendo wa shaitani. Kwa sasa Mtume akamuhusia jambo la pili, ale kwa mkono wake wa kulia, kwa sababu shaitani anakula na kunywa kwa mkono wake wa kushoto. Sasa Mtume pia akataja jambo la tatu katika usia wa kumpa kijana, akasema kwamba wakul mimma yalik, na ule panapokuelekea, bimaana usije ukala sehemu ya mwenzako. Wewe mahali yako ni hapa, ukavuka mipaka ukala sehemu ya ndugu yako hapa karibu, ama ukanyorosha mkono wako mpaka sehemu ya mwenzako kule, unakuwa unavuruga ile nidhamu ya chakula.
ama unaleta vurugu na fujo ndani ya sahani ama wakati wa kula chakula. Wakul mimma yalika, na ule panapokuelekea mbele yako, hapo usivuke. Kwa hiyo sasa katika kula chakula pia lazima chakula kiwe na baraka. Baraka yake ni pale Mtume aliposema kwamba katika hadithi, ili tupate chakula cha baraka, Mtume anasema kwamba abridu tuama alharra, pozeni chakula chenye moto, fa inna tuama alharra ghairu dhi baraka, hakika chakula chenye moto hakina baraka. Kwa sasa katika kupoza chakula ndio sababu ya kupatikana baraka kwa mujibu wa Mtume. Na vile vile sasa hichi chakula kipozwe namna vipi au namna gani hichi chakula kiweze kupozewa? Tutumie pumzi tukipuliza hivi namna hii? Hapana. Ama pia vile vile tena mtu yuko na kunywa chai ya moto ama uji wenye moto anapuliza. Hii ni kosa Sheikh, kwa sababu kile unachokipuliza ndani ya sahani ya chakula ama ndani ya kikombe ama ndani ya glasi ni uchafu, ni ile hewa chafu imetoka ndani ya mwili, imetumika, imefanya kazi ndani ya mwili, imetembea ndani ya mishipa ya miwili, imefanya kazi huko. Sasa imeshakuwa na nini? Na bakteria, imeshakuwa na uchafu. Sasa unakwenda kupuliza tena katika chakula ama katika kinywaji, unaweka ile mabakteria ndani ya chakula ama ndani ya kinywaji. Hii pia inakuwa ni kosa kukipoza chakula kwa kutumia pumzi, kwa sababu ile pumzi yako unayotoa tayari imeshakuwa chafu, imefanya kazi ndani ya mwili. Kwa sasa itabidi ukiache kipoe, kitulie, kipate ubaridi kiasi, na uanze kukitumia ili kipate baraka. Abridu at'ama alharra, pozeni chakula chenye moto. Fa inna tu'ama alharra, hakika chakula chenye moto ghairu dhi baraka, hakina baraka. Na hadithi hii ni sahihi. Kwa hivyo sasa, baada ya kuwa sasa tumemaliza kula chakula, lazima tumshukuru Allah kwa neema hiyo ya chakula. Shekhe, wengi wamekosa chakula hicho, pengine wamekula umeshiba, uko full up, lakini mwenzako wallahi ajui mchana wa leo atakula nini, ama jioni ya leo atakula nini, au breakfast ya leo amekula nini, hajapata kitu ambacho chakula. Sasa Mungu amekushibisha, umekunywa pia ukashiba, ukawa full up, wallahi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume akatufunza katika dua za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa tumekula chakula chetu, baada ya kuwa tumetumia neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, akasema katika hadithi, alhamdulillahi alladhi at'amana wasaqana waja'alana minal muslimina. Ay, maneno ambayo Mtume alikuwa akiyasema baada ya kuwa amemaliza kula. Hadithi ni hasan, hadithi hii ni nzuri. Kwa sasa haya maneno ya Mtume alikuwa akiyatumia baada ya kuwa amemaliza kula kwamba alhamdulillahi alladhi at'amana, sifa njema zote kamilifu ni zake Allah ambaye ametulisha, wasakana na katunywesha, wajaalana na katupa neema ya Uislamu, minal muslimin. Ni neema kubwa pia kuona mtu yuko katika Uislamu. Hii ni neema pia nyingine watu wanafaa kufurahia. Unamshukuru Mungu kwa neema ya chakula, unamshukuru Allah kwa neema ya kinywaji, pia unamshukuru Allah kwa neema ya Uislamu. Hizi ni neema ambazo wallahi mtu anafaa kufurahia ama anafaa kumshukuru Mungu zaidi na zaidi, kwa kuwa kama utakufa njaa ama ukafa kiu ama ukakosa Uislamu, wallahi sijui utakuwa mtu wa namna gani ama utaishi vipi. Kwa hiyo ni hadithi ya kwanza kuonyesha kwamba Mtume baada ya kuamkula chakula chake alikuwa akileta shukrani kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inatosha pia kusema tu alhamdulillah, inatosha, ama alhamdulillah rabbil alamin inatosha, lakini yale ambayo Mtume amekuja nayo hayo ni bora zaidi kuyafuata. Na pia kaja hadithi nyingine Mtume akatufundisha namna kushukuru, akasema kwamba man qala, atakayesema alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'ama wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Baada ya kuwa mmeweza kutumia neema za Mungu za Allah subhanahu wa ta'ala ukashiba, sema maneno haya alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'ama, sifa njema kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amenilisha hichi chakula, min ghairi haulin, pasina kuwa na uwezo, minni wala quwwa, pasina kuwa na nguvu kutoka kwangu. Bimaana Allah amekulisha tu kiwepesi wepesi tu pasina kutumia uwezo wako wala nguvu zako. Ukisema maneno tu Ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Mtume anasema, Mtume ni kwamba atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Kuona umetumia neema za Mungu, umeshiba, kushukuru tu, Mungu anakupa jaza, malipo Sheikh, ya kukusamehe madhambi yako yaliyotangulia. Na pia mfano huu pia katika hadithi kama hiyo hiyo, man qala wa man qala, kipindi anapovaa nguo mtu akasema alhamdulillahi alladhi kasani hadha thauba, sifa njema kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amenivisha haya mavazi, warazakanihi min ghairi haulin minni wala quwwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Na vile vile mfano mwingine Mtume akatueleza atakayesema kipindi akivaa nguo yake akasema sifa njema kamilifu ni zake Allah ambaye amenivisha haya mavazi, min ghairi haulin, pasina kuwa na uwezo, minni wala quwwa, na nguvu kutoka kwangu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa dhambi yake ambayo alitangulia. Unaona, ndiyo sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishukuru anakulipa. Wasayajizi llahu ashakirin, Mungu atawalipa wenye kushukuru. Sheikh, la in shakartu la azidannakum, na pia mkishukuru jamani, neema zangu itakuzidishieni. Umeshukuru, Mungu amekulipa jaza kama hii. Jaza yako unapata ghufranu mataqaddama min dhambik, unapata msamaha madhambi yako yaliyotangulia, Sheikh, kwa kushukuru tu, na umekula tu neema za Allah. Hii ni neema. Kwa sasa kula pia tuzingatie kitu kimoja muhimu sana. Unapokula, Mtume ametufundisha kwamba acha sehemu tatu: sehemu ya kwanza ya chakula, sehemu ya pili ya kinywaji, na sehemu ya tatu ya pumzi. Mtu anakula mpaka anafunga tumbo kiasi ambacho kana kwamba hakuna chakula kingine pia kitapita katika mdomo wake, kana kwamba tayari amefunga mdomo kabisa, pasiingie tena kitu kingine tena ndani ya chakula, ndani ya tumbo lake. Yaani mtu anakula mpaka sehemu ya pumzi anafunga. Mtume anatuambia sehemu ya chakula, sehemu ya maji na sehemu ya pumzi, upate kupumua, Sheikh. Ndio maana utakutana mtu amekula mpaka wallahi tena hawezi tena kutembea, ibada tena hawezi. Yeye ni mtu amekaa tu mahali tu, kwa sababu amefunga tumbo lake, hata ile sehemu ya pumzi ameifunga, Sheikh, kwa sababu ya kula sana. Sasa hii ni kinyume na vile vitakikana mafunzo ya Mtume. Kula sehemu ya maji acha, sehemu ya chakula acha, na sehemu ya pumzi usikie raha. Umekula neema za Mungu, umeshiba, uko full up, pia uhisi raha ya kile ambacho umechokula. Lakini ukala mpaka ukafunga hadi sehemu ya pumzi, inakuwa pia ni shida kwako kwa kweli, inakuwa pia ni shida na tabu kwako, sababu umejifungia mwenyewe. Ile pumzi pia haitoki tena vizuri, unajipa tabu mwenyewe, unajidhuru mwenyewe kwa kufunga sehemu pia ya pumzi. Hii ni hatari sana. Kwa sasa katika kula lazima kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin, kuleni na kunyweni na wala msifanye israfu, hakika yake Allah hapendi wafanao israfu. Kwa hiyo sasa kula, katika kula malengo yake tupate nguvu za ibada, kufanya ibada, tupate nguvu za kufanya kazi zetu za kimaisha za kila siku. Mungu atubariki kwa haya na Mungu awabariki nyinyi pia watazamaji wa hadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.